Yani the world is so cooked mpaka siku hizi hata huwezi tenda wema na uende zako. Unatenda wema, unaenda zako, wanakufuata huko zako, wanakurudisha hapa, wanakutandika maviboko. Na hata wenye unatendea wema pia kuna venye wanataka watendee hiyo wema. Ukitenda wema venye unataka kutendea wema waitaki because wanaitaka venye wanaitaka. Wacha ikae. Saizi kila mtu sasa acheze kwa mlango wa mama yao. Wacha wema ibaki tu ni sepetu. Yeah. Other people, like the kids I've adopted. For example, we have Akina Chantel, Akina Rosie. The good thing is, all the kids that I've adopted and I'm supporting, they have their mothers. Sasa vile nimesema kila mtu akue kwa mama yake. I will love them. I will still support them though, because I took it like Akina Chantel nikawamisha Dandora. We are paying their rent, nini and the likes. So for them, I'll continue doing what I'm doing. The rent, the school fees, the uniform, the whatever is on me. I will still do it. I already made that promise to them and to God. However, now seeing me with them will be reduced because I've really reflected much on everything that has happened with Shalkido. And I have a lot of kids around me who are not mine. May adopt. Wengine una support. Holidays, they come to the house, they chill over there. Because mi kwa zile, kuna space, let them come. Bunk beds, nini wengine hapa kwa kiti, nini, the space. However, if anything, God forbid, is to happen to any of those kids when they're in my house, you know what they will say? So I sat down and looked at it, I was like, wait a minute. I think maybe even this, the Shalkido troll is a sign. It's a wake-up call. So I'm disengaging. So maybe once in a while, maybe one night sleepover, maybe you go for lunch, maybe dinner. Lakini sasa kuona sasa wako kwa hao all through, I'm going to really work on limiting that. If anything happens to my kids under my care, it's okay. They're my kids.
What if you ignore what people are saying and do what's right?
Yeah, I've been ignoring what people are saying and doing what is right. Find a way to restructure it so that at least Wakenya wakuja wasaidie. For example, Badman nilikuwa namjengea hao. So we've put the doors, we've put the roof. Imebaki plaster na glasses. So Wakenya sasa watamshikilia kutoka hapo. Pia mimi nimejaribu, acha nisimjengee nyumba iishe, then wakuja waseme oh, alimjengea nyumba amuue nayo, msacrifice.
Nzuri unakuanga na receipts.
Yeah, so that one, no, receipts don't really help anything, because when people start to drive a certain narrative, that is what they enjoy and they thrive in. You know, people thrive in misery. When you're miserable is when people are happy. So we intended well for him, but hiyo kuendelea, because that nyumba imenyorosha so far, and a few of our Team Obinna family guys walitumanga some money as well. So tumekuwa polepole, nikipata do naambia Mosh, shika hii 50, kimbieni huko hii wiki and then mfanye hivi hivi. Oh, shika hii so, enda mfanye hivi hivi. Pole pole tu akena na Badman huko. Then now the other people, like the kids I've adopted. For example, we have Akina Chantel, Akina Rosie. The good thing is, all the kids that I've adopted and I'm supporting, they have their mothers. Sasa vile nimesema kila mtu akue kwa mama yake. I will love them. I will still support them though, because I took it like Akina Chantel nikawamisha Dandora. We are paying their rent, nini and the likes. So for them, I'll continue doing what I'm doing. The rent, the school fees, the uniform, the whatever is on me. I will still do it. I already made that promise to them and to God. However, now seeing me with them will be reduced because I've really reflected much on everything that has happened with Shalkido. And I have a lot of kids around me who are not mine. May adopt. Wengine una support. Holidays they come to.
Alimjengea nyumba amuue nayo, sacrifice. For the people that have been helping, we'll find a way to restructure it so that at least Wakenya wakuja wasaidie. For example, Badman nilikuwa namjengea hao. So we've put the doors, we've put the roof, imebaki plaster na glasses. So Wakenya sasa watamshikilia kutoka hapo. Pia mimi nimejaribu, acha nisimjengee nyumba iishe, then wakuja waseme oh, alimjengea nyumba amuue nayo, sacrifice.
Nzuri unakuanga na receipts wewe.
Yeah, so that one, no, receipts don't really help anything, because when people start to drive a certain narrative, that is what they enjoy and they thrive in. You know, people thrive in misery. When you're miserable is when people are happy. So we intended well for him, but hiyo kuendelea, because that nyumba imenyorosha so far, And a few of our Team Obinna family guys walitumanga some money as well. So tumekuwa polepole, nikipata do naambia Moshi, shika hii 50, kimbieni huko hii wiki and then mfanye hivi hivi. Oh, shika hii so, enda mfanye hivi hivi. Pole pole tu akina na Badman huko. Then now the other people, like the kids I've adopted. For example, we have akina Chantel, akina Rosie. The good thing is, all the kids that I've adopted and I'm supporting, they have their mothers. Sasa vile nimesema kila mtu akue kwa mama yake. I will love them. I will still support them though, because I took it like akina Chantel nikawamisha Dandora, we are paying their rent, nini and the likes. So for them, I'll continue doing what I'm doing. The rent, the school fees, the uniform, the whatever is on me. I will still do it. I already made that promise to them and to God. However, now seeing me with them will be reduced because I've really reflected much on everything that has happened with Shalkido. And I have a lot of kids around me who are not mine. May adopt. Wengine wana support. Holidays, they come to the house, they chill over there. Because ni kwa zile, kuna space, let them come. Bunk beds, nini wengine hapa kwa kiti, nini, the space. However, if anything, God forbid, is to happen to any of those kids when they're in my house, you know what they will say?
Oga Obinna ameweza kutoa barua rasmi kuwa hatawahi saidia mtu stranger mwenye amujui on a personal level. Sijui kama mnanipata. Na hii imetokea baada ya kusaidia Shalkido na kwa bahati mbaya akapata ajali, nao watu wenye mnajua zaidi mkasema kuwa Oga Obinna amemtoa sacrifice. Alafu kuna watu wengine wana reasoning kama watoto. So unaona gari ya Oga Obinna hiyo Range Rover iko na 66. Hiyo ni digits tu kama digits zingine. Sijui kama mnanipata, ni namba tu kama zile namba zingine. Watu mnachukulianga vitu faa sana. Na hivyo mnafanya venye Oga Obinna anakataa kusaidia watu. Si nyinyi ndio mtaumia, kuna watu wenye wako na shida. Kuna watu wenye wako na shida huku nje. Mimi chenye ningeongea na Oga Obinna kama msanii mwenye niko kwa hii industry pia mimi. Oga Obinna asikie mambo ya watu. Kwa sababu kuna wale watu wenye watanyima help na akienda mbinguni Mungu atamuuliza ulikataa kusaidia mtu fulani na yenyewe kweli alikuwa anataka usaidizi. Mambo ya watu hiyo, wacha watu waongee tu. Though sometimes inauma, lakini wacha watu waongee tu. Eric Omondi mmemuingililia, Eric Omondi bado ndio huyo anasaidia tu watu. So Oga Obinna I ignore. But zingine nazo watu wanazileta mbaya sana. Oga Obinna unakumbuka wakishikana demo wa Facebook kazilo walifanya. Oga Obinna unakumbuka amesaidia Pamela. Pamela mimi sikuwa namjua, lakini Pamela nimemjua. Oga Obinna ndio amesaidia huyu kijana huyu mrefu huyu alikuwa Tanzania akifanyia Harmonize kazi. Huyu mrefu huyu na misuli misuli huyu. Anaitwaje Munez. Oga Obinna amesaidia huyu Mluya mwenzangu huyu nani Dapaman. Oga Obinna amesaidia Profete. Watu wangu tuache ujinga. Kama unaona huwezi saidika na Oga Obinna, wewe funga mdomo bana. Funga mdomo na uende ukaoge bana. Unaharibia watu wengine msaada ile yenye inafaa wapate. So Oga Obinna asichukulie personal sana. A relax, wanasemanga kama mambo yako juu sana, wewe pumzika, nyamaza. Alafu uliza advice, alafu kuja na solution ile nafasi. Sijui kama mnanipata, lakini hii mambo ya kusema saidia watu hapo anakosea kidogo, kwa sababu kuna wale watu wenyewe wanahitaji msaada. Ukiangalia nyewe kuna wale watu wenyewe wanatakanga msaada. Kama wale wenyewe wanakuja kwa DM yake, kuna watu wanaumia huku nje bro. Kuna mtu hajaishika 5,000 hivi mazake tu zake. Kuna mtu hajaishika 20,000 zake tu, 100,000, 200,000. Bro, kuna watu wako na shida. Hao watu wenye wanachomewa, watu wenye wanahitaji msaada na mshindwe kabisa.
Mnaona sasa? Mnaona sasa? Eh? Guys, listen to this. The other day story ya Shalkido nilikaa mtu nikisema mapema mapema, mwache msiongele Obinna. Sasa Obinna naye ameamua kukaa human. Ameamua kukaa binadamu. Do you know what amefanya? Obinna ametoa barua akisema yeye hatawahi saidia mtu. Yeye in personal level sasa hata yeye hatasaidia mtu. Mbona? Mnaanza kusema gari yake 666 ndivyo hiyo, sijui ni devilish. Okay, amesema sawa. KRA pin yake bana, hey, nasikia namba tena za katikati za mwisho huko tena ni 666. Sasa yeye. And by the way, Kwani namba mimi hata mtu anipe sijui nini. Sijai jina tu mtu anakuambia we ni shonde na unashiki una ai. So hadi namba tu juu ako na namba, so mumwekeni na anasaidia watu. Really?
Cheki Wakenya, si siku moja hata tukue serious. Mwache hii mambo ya mablame game hapa. Sasa mwingine nimesikia mjinga mwingine ashaanza kusema ati Mwalimu Recho ndo alifanya Shalkido akufe. Sasa Mwalimu Recho aliachana na kina Silas Kilini, si aliachana naye kitambo sana. Ala, sasa saa hii mwingine mjinga mwingine anasema Oga Obinna amemtoa kafara. Hizo blame game ni za upuzi. Hizo blame game ingeleta ile siku kwenye Shalkido alikuja kuomba Wakenya wamsaidie. Mi kwanza kitu moja, kama hukusaidia Shalkido, nyamaza. Kama ulimsaidia, ongea. Hiyo ni upuzi mnakuwaga nayo. Mnangojanga mtu akufe ndo mwanze kusema RIP, RIP. Hiyo ni ujinga mko nayo. Na kwani na historia ya kafara tulimaliza. Kafara ni nini? Kafara ni ujinga mnatuambia nyinyi. So mambo za ma blame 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 game za ujinga inafaa inaisha, sawa? Hiyo ni ujinga, tutambue hiyo ufala. Oga Obinna hakuna mahali anahusika. Oga Obinna ndo alikuwa number one supporter kusaidia Shalkido. Na mpaka kamrentia nyumba 6 months. Ushasikia nani mwanani amefanyiana hivyo? Oga Obinna naye wacha kushinda ukisaidia saidia Wakenya. Wakenya hao ni watu ungrateful. Hakuna siku Mkenya ataona umuhimu yako. Unasaidia Mkenya saa hii, after 10 minutes ashaanza kuita matusi haikai. Kama stupid boy. Jamaa ulimsaidia akafura akanona kama nguruwe, baadaye alikuja kukutukana akasema wewe kwanza wewe ni shoga. Oga Obinna, cha kusaidia watu, tulia. Hii mambo ya blame game iishe bana. Oga Obinna ako na roho fiti, anasaidia watu. Lakini watu wenye anasaidia wako na roho mbaya.
Yes, to our brother Obinna. Nataka niongeleshe Obinna. Na nimwambie Obinna, I hope you're watching this. Eh? Nataka nikwambie, please don't listen to the haters. Eh? Kuna wengine walikuwa wanafikiria kwamba nataka kusomea Obinna. Hapana. What you're doing is the right thing. Helping people who are at their worst moments. Someone suffering. When you go out of your way to help them, change their lives, you're doing it for God. Ignore the haters. Many people talk. Some will call it is witchcraft. Ati ndugu yetu alikufa and may rest in peace msanii. It was not your wish. You only did what you could. Ulimpata na ukamwekea fuel. Watu wengine wanasema ati ungembeba na gari yako. Sasa angeacha wapi pikipiki yake? Eh? Alikuwa na boda, angeacha wapi? Boda haiwezi bebwa na gari huko juu. So what you did is what another Kenyan could do to such a young man. Eh? He could be having his own issues, but kama God amepanga siku yake ilikuwa ifike hiyo siku, there's nothing you could do. I've seen you have released a media statement that you'll no longer be doing CSR. No, bro, let's continue this work. I also help people in the streets. I do it because God has given me a chance. My brother, we can always partner and help these people suffering in the streets, these people suffering in their homes, these people undergoing unnecessary depression because they lack one or two things which you could solve, not just by using money. Some of them you can give them a platform. I remember Goliath wa Bungoma, he was suffering in Nairobi. He came to your show, and that's how I got to know him. And through the network, my network, today is working at Kasoko. Were it not for you, this man will be suffering back in the village. You have helped many people. You have mentored many people. Obinna, listen to me. Don't stop the work of God. If you stop what you're doing, just know that God has given you that money to help people and to help others. That's why you are getting a lot of money. If you stop, God will take away that gift. So that's gift God has given you. And you are genuinely doing it from your heart. So don't be overwhelmed by what people are saying on social media. People will talk. They'll talk. But you know what you're doing is the work of God. You know what you're doing is a calling. Continue doing it. Do it. Ignore haters. Ignore comments. What happened to our young brother? It was just an accident, like any other normal accident. We have seen many Celebs die from road accidents? And why is it that it's only you as people are talking about this? It's because people will always talk. But what you are doing is the right thing. Continue doing it. Don't give up. Obinna, don't give up. Continue doing it. Serving humanity is a call from God to serve his people. What you are doing is the work of God. Please. Na kama utaacha basi hiyo pesa mimi nipatie, niendelee kusaidia wale napatia, na ile kidogo niko nayo niongezee hiyo. Work through me. If you can't help them directly, then work through me. Then we can support them and change our society.